Okay, tarehe 19 kuna dabi ya ngumzi sasa kuhusu Simba na Yanga. Labda kwa vikosi ambavyo wewe umeviona, unadhani utakuwa ni mchezo aina gani?
Mechi ya dabi sister huwa ina mambo mengi sana. Ina mambo mengi sana nje ya uwanja. Unapoizungumzia mechi ya dabi ya Simba na Yanga, ina mambo mengi sana. Yaani ukiiongelea kiuhalisia unaweza usipate jibu, lakini kwa sababu huu ni mpira na una namba na una kila kitu ambacho kinajulikana, basi itabidi tuuongelea. Mimi nikiangalia Simba na Yanga ndaiona kama Simba inaingia kama underdog kwenye hii game. Kama shabiki wa Simba mimi naongea. Kivipi? Tunaangalia kwenye mechi tatu zote ambazo amekutana na Yanga, Simba amepoteza. Kwa hiyo Simba atakuwa na pressure sana kwenye game ya tarehe 19 tofauti na Yanga. Sasa kila mtu atakuwa anahitaji matokeo. Ukiangalia Simba tayari ameshadondosha pointi 2. Yanga anahitaji kutengeneza karta yake ya heshima mbele ya Simba. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo ambavyo vinakwenda kukutana. Kwa mtu ambaye anahitaji kutengeneza heshima kwa mashabiki na uongozi wake kwenda kuaminisha kwamba tuna kikosi kizuri, na Yanga anahitaji kuendeleza consistency nzuri ya kukutana na Simba. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tutaenda kuviona, tutaenda kuona mechi nzuri sana. Siwezi kuitabiri. Hiyo ni mechi ya Simba na Yanga, mimi huwa naiweka 50-50.
Shukrani sana.